Shalom.
Shalom.
Naongea na kaka nani?
Benny William.
Ben William. Labda ungeweza kujitambulisha watu wakufahamu wewe ni nani?
Naitwa Benny William, ni mwimbaji wa gospel, pia ni music producer na ni mmiliki wa kampuni ya Apex Music Mwanza.
Amina, unazungumziaje tamasha la Jembe Gospel?
Hili ni moja ya matamasha ambayo kibinafsi nimeyakubali sana kuanzia maandalizi, na ni kitu ambacho kama kitaendelea namna hii basi naamini muziki wa Mwanza utakuwa sana kupitia hichi ambacho tunakifanya.
Watu wengi wanaamini kwamba vijana wadogo hawawezi kuokoka na hawawezi kuwa kanisani. Unawaambiaje?
Mi binafsi ni kijana mdogo na nimeokoka, so nawaambia kwamba vijana wadogo wanaweza kuokoka kama wakiamua.
Amina, ubarikiwe sana kaka.
Asante sana.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen. Naongea na kaka nani?
Naitwa kaka Elijah.
Kaka Elijah, unajishughulisha na vitu gani?
Mimi ni mfanyabiashara, pia ni model.
Modeling. Watu hawaamini kwenye modeling kama waliookoka hawafanyi modeling. Unawaambia nini watu ambao wanaamini kwenye wokovu hamna kufanya modeling?
Kwanza watu wengi wanachukulia modeling kama swala la uhuni yani. Lakini modeling sio uhuni, maana modeling tukienda sehemu yoyote ipo. Ukiwa kanisani utakuta watu wamevaa, yani ni hasa kwenye mavazi utakuta kanisani watu wanavaa, kila sehemu watu wanavaa. Kwa hiyo hauwezi ukachukulia swala la modeling kwamba ni uhuni. Sema kunao baadhi wanafanya kama uhuni, lakini
Amen. Hata kanisani kwa Yesu, ukiwa kwa Yesu lazima upendeze. Hamna mtu amesema kwamba wokovu unatakiwa uwe rafu, yani uwe tu, no. Kuna wakaka wanapendeza, kuna modeling kama hivyo, watu wanafanya modeling na wokovu unaendelea kama kawaida na neno la Mungu linasonga mbele. Mungu akubariki sana kaka Elijah. Amen, amen. Shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Umependeza.
Asante.
Unazungumziaje tamasha la leo?
Tunaendelea na naona lina uchangamfu, watu wanasifu Mungu, watu wanaabudu na watu wako na shauku ya kupokea kutoka kwa Mungu sikia.
Ni mmoja wapo watu ambao watahudumu leo ndani kwenye tamasha.
Ndio.
Amina. Watumishi wa Mungu, tupo na mwimbaji anaitwa Esther. Na ni mmoja wapo waimbaji ambao watakaoimba leo na kuhudumu katika tamasha la leo. Esther, unawaambiaje watu ambao wanatarajia kuona ukubwa wa tamasha la leo ama waliokosa pia kuja katika tamasha la leo?
Nawaambia kwamba kwanza waliofika hawajakosea, wako sehemu sahihi kabisa, lakini kwa wale ambao wamekosa, nafikiri next time, muda mwingine hawataki kabisa kukosa mambo kama haya.
Amina, ubarikiwe dada Esther.
Amina, asante.
Amina.